Karibu ndugu mpendwa katika chaneli yako pendwa ya DMendTV tuweze kufahamu viashiria ambavyo vinaweza vikakusaidia kuweza kumtambua mtu ambaye anakuwa ni mjinga ama ni ana kaujinga fulani katika swala zima la mahusiano. Anakuwa labda ni kwa mara yake ya kwanza kuingia katika hayo mahusiano, kwa hiyo ana kaujinga fulani ama kuna namna fulani hawezi kutambua mambo ama kuna vitu fulani ambavyo kimsingi vipo, utaweza kuvibaini ama kuvigundua kwamba huyu mtu ana kaujinga fulani katika mahusiano ama kuna baadhi ya vitu havijui kuhusiana na mazingira hayo ya mahusiano. Moja kwanza ni mtu ambaye anaamini ya kwamba yuko sahihi katika mambo mengi. Kila jambo ambalo analifanya ama kila kitu ambacho anakifanya, yeye anaona kwamba kwa upande wake ni kitu sahihi sana, ama tunasema ni kitu ambacho kimetimia 100%. Hawezi kukubali ya kwamba pia na upande mwingine ya kwamba unaweza pia na wenyewe ukawa hauko sahihi, ama tunasema na wenyewe pia unaweza ukawa na mapungufu fulani fulani. Kwa hiyo unakuta hakubali ama hawezi kujishusha ya kwamba na yeye ana mapungufu. Kwa hiyo anaona ya kwamba kila kitu anachokifanya yuko sahihi sana. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba ni mtu ambaye anachukia zaidi mazingira ya kuwa muwazi katika hali ya kuweza kutekeleza hadharani, ama tunasema kwa kufanya kwa vitendo. Ni kwamba huyu mtu unakuta pengine anaficha ficha sana siri katika mambo mengi. Unakuta mtu anaishi naye ni mpenzi wake, lakini hajui baadhi ya vitu, ama tunasema kuna baadhi ya mambo anamficha huyu mpenzi wake asiweze kubaini ama kujua kuhusiana na yeye. Kwa hiyo unakuta anaficha ficha sana mambo, anakuwa sio muwazi katika hali ya kutekeleza ama kwa kuonyesha kwamba mimi ni muwazi katika mazingira haya. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ni mjinga katika mahusiano kwa sababu anakuwa hatambui mtu ambaye yupo kwenye maisha yake ni nani ama ni mtu wa aina gani. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba anapenda zaidi kuweza kulalamika, lakini pia na kukataa kuweza kufanya majukumu. Yaani analalamika katika swala zima la mahusiano, analalamika zaidi alafu hafanyi majukumu ambayo yanakuwa ni ya msingi ama kazi, kuendeleza kazi kama kawaida. Kwa hiyo ukiona mtu analalamika sana katika hayo mahusiano alafu pia anakataa kufanya kazi ama wajibu ambao kimsingi inatakiwa uweze kuendelezwa, hii ni moja ya kiashiria kikubwa kwamba huyu mtu ana kaujinga fulani katika swala zima la mahusiano. Lakini pia anapenda kuweza kufanya vitu ambavyo vinakuwa ni rahisi zaidi kuliko vitu ambavyo vinaweza vikawa na changamoto katika mazingira hayo ya kimahusiano. Kwa hiyo unakuta anaangalia vile vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa ni mtelezo ama ni rahisi zaidi kuliko kuangalia yale magumu ambayo anaweza akawa anayapata katika hayo mahusiano. Kwa hiyo mahusiano haya yanaweza akawa na changamoto nyingi ama yanaweza akawa na vitu vingi ambavyo kimsingi vinaweza vikaashiria kuwepo kwa jambo ambalo pengine ni kukosana ama kupishana kauli na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unakuta huyu mtu anapenda urahisi wa mambo, yani hataki kuweza kuambiwa chochote ama hataki kuweza kurekebishwa kwa chochote, bali anataka mambo yaende kiurahisi rahisi ama kiulaini laini kuliko zile changamoto ambazo pengine mnaweza ikawa ni kuambiana ukweli ama kuambiana vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vinaendelea katika hayo mahusiano. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba ni mtu ambaye anatarajia wewe uweze kumfuata yeye, ama tunasema wewe ndiye uwe mtu ambaye utajaribu kumwiga yeye, yani ni kama kumkopi katika maisha ambayo pengine anaishi ama katika mazingira fulani. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kwanza kukutaka wewe uweze kumkopi ama uweze kuendana naye. Kwa hiyo hii ni moja ya ishara kubwa kabisa huyu mtu ana kaujinga katika mazingira hayo ya mahusiano, kwa sababu mtu ambaye ana akili na anajua ni kwamba kikawaida hakuna mtu ambaye anaweza akamlazimisha mwenzie aweze kuendana na yeye ama aweze kukopi na kuwa kama yeye. Ni kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu kila mmoja amekulia mazingira tofauti, lakini pia kila mmoja kuna jinsi ambavyo anajua ameishi vipi katika mazingira tofauti. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba anakataa mipangilio ama mitazamo ama sheria ambazo kimsingi mnakuwa mmejiwekea katika mahusiano yenu. Kwa hiyo unakuta ni mtu ambaye kila wakati anaichomolea nje ama anakataa kabisa kuweza kushiriki katika mazingira ya namna hiyo. Hii inaashiria kwamba huyu mtu ana kaujinga fulani katika mahusiano, kwa sababu mahusiano jinsi yalivyo Kama unakuwa ni mtu ambaye unaishi na mtu mwingine, kuna mitazamo ama kuna mipangilio fulani ambayo mtakuwa mmeiweka nyinyi kama nyinyi, ni muhimu kuweza kuifuatilia, lakini ni muhimu kuweza kuishi ama ni muhimu kuweza kuifuata hiyo mipangilio, kwa sababu ndiyo misingi ama tunasema ndiyo moyo wa mahusiano yenu. Kwa hiyo ukiona kwamba kuna mmoja pengine anakataa mipangilio hiyo ama anakataa ile system ya mahusiano yenu, tambua ya kwamba huyu ni mjinga katika mahusiano na bado hajaweza kugundua ya kwamba pengine anachezwa kama mjinga katika hayo mahusiano. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba huyu mtu hawezi kuona ujinga wake ama tunasema hawezi kuona makosa ambayo pengine yapo katika hayo mahusiano. Kwa hiyo anakuwa anachukulia poa poa ama anaishi bora liende, yani hawezi kuona kwamba hapa kuna kitu ambacho hakiko sawa ama hapa kuna jambo ambalo halijakaa vizuri. Kwa hiyo unakuta anaishi bora liende katika hayo mahusiano. Hii ni moja ya dalili kubwa ambayo inaashiria huyu mtu pia ana ujinga fulani katika hayo mahusiano. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba huyu mtu anaelezea hisia zake ama anaelezea yale mambo ambayo anayapitia kwa wepesi zaidi, lakini pia inakuwa ni kwa uwazi. Yani kimsingi pengine watu wengi wanaweza wakawa wanajua, anashirikisha watu wengi mambo ambayo anapitia ama vitu ambavyo vinamsibu, anakuwa anashirikisha watu wengi, kila mtu anamwambia kuhusiana na mambo ambayo kimsingi anapitia katika mahusiano. Hii ni moja ya dalili kubwa ya kwamba huyu mtu ana ujinga katika mazingira hayo ya mahusiano, kwa sababu swala la mahusiano ni jambo ambalo ni la watu wawili, ama tunasema ni jambo ambalo inatakiwa liweze kumuhusu mtu binafsi na sio kuweza kuelezea umma ama kuweza kuweka wazi. Kwa hiyo ukiweka wazi inaashiria pia una ujinga katika mazingira hayo ya mahusiano, sio mtu wa kutengeneza, bali ni mtu ambaye una nia ya kuweza kubomoa. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba unakuwa una minong'ono ama tunasema unapiga umbea ama kukata mahusiano yenu nyie wawili, lakini kimsingi unakuta labda unakwenda kutoa baadhi ya taarifa ama baadhi ya mambo ya muhimu kuhusiana na mahusiano yenu, mnakwenda kuyaongelea kwa watu wengine, inakuwa kama umbea ama tunasema ni mtu ambaye unakuwa ukijadili mara kwa mara kuhusiana na mazingira haya ya kimahusiano katika eneo ambalo pengine kuna watu zaidi ya mmoja, unawaambia kuhusiana na kile kitu ambacho kipo kwenye mahusiano yako. Jambo la mahusiano ni jambo ambalo linatakiwa liweze kuwa la private sana. Lakini pia si vizuri kuweza kushirikisha watu wengi, kwa sababu ni kitu ambacho mwisho wa siku kinabomoa ama kinafunga ile milango yenyewe kuweza kutengeneza na kuendelea katika hayo mahusiano. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba huyu mtu anajaribu kujiweka kama vile anajiamini zaidi katika hayo mahusiano. Yaani unakuta anasema kwamba wewe ni wa kwangu tu, ama mimi na wewe tutaishi tu hivyo hivyo, haijalishi mazingira gani. Yani anakuwa amesha kuweka wewe ni wa kwake, hata iweje hauwezi ukachomoka kwake. Kwa hiyo hii inaashiria huyo mtu ana kaujinga fulani kwenye hayo mahusiano, kwa sababu kama anaweka ama anatengeneza mazingira kwamba huyo mtu ni wa kwake, hawezi kuondoka ama hamna hata siku ambayo pengine inaweza ikatokea mahusiano hayo yakavunjika na kila mtu akatengana. Ni jambo ambalo kimsingi huyu mtu anakuwa anaashiria ana kaujinga fulani, kwa sababu mara nyingi ama siku zote mtu ambaye umekutana naye utegemea kuna mambo mawili, anaweza akawa na wewe siku zote ama anaweza aka break up na wewe, na hii ni kwa sababu ya mambo ambayo kimsingi anaweza akawa yapo kwenye mahusiano ama vitu ambavyo kimsingi unapitia katika mazingira hayo ya mahusiano. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba huyu mtu anafurahia zaidi kuweza kuongea ongea, yani ni muongeaji kupitiliza katika mazingira hayo ya mahusiano. Ukishaona dalili kama hii, tambua kwamba huyu mtu ana ujinga katika mazingira hayo ya mahusiano, bado hajaweza kuelewa vizuri, labda pengine ni mgeni ama labda pengine kuna vitu ambavyo labda vimemchosha, kwa hiyo anakuwa ni muongeaji kupitiliza, yani ni mtu wa kuongea ongea sana katika mazingira hayo ya kimahusiano. Hii ni dalili kubwa ambayo inaashiria huyu mtu ana kaujinga pia katika mazingira hayo ya mahusiano. Lakini pia dalili nyingine ni kwamba huyo mtu anakataa kuweza kusikiliza mambo ambayo kimsingi inatakiwa muweze kuyajenga katika mahusiano, na anakuwa sio mtu wa kuweza kusikiliza chochote. Unaweza ukawa unaongea naye, yeye anaonyesha kuweza kuangalia mambo yake zaidi ama hakusikilizi. Sasa kimsingi katika mahusiano kusikilizana ni muhimu, kuelewana ni muhimu, maelewano tu kimsingi ni mambo ya muhimu. Kwa hiyo unakuta pengine hakusikilizi tena, anakataa wewe kuweza kusikiliza. Tambua kwamba huyu mtu ana kaujinga fulani kwenye mahusiano, labda pengine haelewi ya kwamba mahusiano ni jambo ambalo linahusiana na maelewano mazuri, kuongea vizuri ama kuishi vizuri kwa pamoja. Sasa unawezeje ukadili na mazingira ya watu ambao kimsingi wanakuwa ni wajinga katika mazingira haya ya mahusiano, ama umeshamgundua huyu ni mjinga kwenye mahusiano? Je, unaweza ukadili naye vipi ama unaweza ukamwepuka vipi? Jambo la kwanza kabisa, sitisha kuweza kuongea ongea. Yaani usiwe ni mtu ambaye kimsingi kila jambo utakuwa unaliongea, ama utakuwa kila wakati ni mtu ambaye unapendelea zaidi kuongea ongea mambo mengi sana. Kwa hiyo inatakiwa uweze kupunguza maongezi ya mara kwa mara. Hapo utakuwa umeweza kumbananisha huyu mtu ambaye anakuwa pengine ni mjinga katika mahusiano ama haelewi nini ambacho kimsingi anafanya katika mahusiano, na itamfanya yeye pia aweze kukaa kimya, au mwingine anaweza akawa anaendelea kuongea zaidi, jambo ambalo linakuwa linamwaibisha yeye kuliko mtu ambaye anakuwa amekaa kimya. Lakini pia weka boundary ama tunasema weka mipaka ambayo kimsingi haitofanya yeye aweze kutafuta sababu yoyote ya kuweza kulalamikia wewe ama kuingia zaidi katika mambo ambayo kimsingi unayafanya. Inaweza ikawa ni kimajukumu, ama inaweza ikawa ni vitu vingine, ama inaweza ikawa labda kuna mambo tu yametokea katika mahusiano. Kwa hiyo kuna mipaka ambayo inatakiwa uweze kuweka ili huyu mtu asivuke ile mipaka kuingia hadi kuweza kuongelea mambo yako mengine ambayo kimsingi anaweza akawa ni siri yako ama ni vitu ambavyo inatakiwa uweze kuvifanya ama inatakiwa uweze kuviishi. Kwa hiyo inatakiwa pia mipaka hii iwe, kama ni mazingira ya kazi ama kama ni mazingira mengine, basi ni muhimu kuweza kuweka hii mipaka. Hii itakusaidia sana sana. Kwa hiyo tuweze kuangalia matokeo yapi ambayo utayapata baada ya kuweza kumjua huyu mtu ambaye anakuwa ni mjinga labda katika mahusiano, alafu ukaweza kudeal naye vizuri. Matokeo ambayo yanaweza yakaja ni kwamba huyu mtu anaweza akaamua kuachana na hayo mahusiano, lakini pia anaweza akaamua kuweza kuondoa majukumu yake ambayo kimsingi inatakiwa aweze kuyafanya kwenye mahusiano ama nafasi fulani, lakini pia anaweza akatoa vitu ambavyo kimsingi vinaweza vikawa vya muhimu kuweza kutengeneza hayo mahusiano. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa ni mjinga kwa sababu ameweza kukosa maarifa ya kuweza kuyarejesha mahusiano hayo yaweze kufanya kazi. Kwa hiyo ataweza kujiondoa kwa namna fulani, ama ataonyesha kuweza kujitenga, ama ataonyesha mazingira yote na dalili yote ile ya kwamba si mtu wa kuhusika tena katika mazingira hayo ya mahusiano. Kwa hiyo yote kwa yote yatupasa kuweza kuwa makini katika mazingira haya ya kimahusiano, kwa sababu wengine huwa tunatumika kama wajinga kwenye mahusiano, ama wengine huwa tunachezwa mchezo katika mahusiano, ama huwa tunafanyiwa vitu ambavyo kimsingi kwenye mahusiano vinaashiria kuwepo kwa jambo ambalo sio salama ama lisilokuwa sawa. Niseme asante sana. Kipindi hewani kilikuwa ni N&M Ndoa na Mahusiano, na chaneli yako pendwa ni DMendTV. Tuweze kukutana katika segment nyingine ama kipindi kingine ambacho tutaongelea mazingira haya ya mahusiano kwa upana zaidi na kuweza kuelezana siri ambazo kimsingi kwenye mahusiano zinakuwepo na mtu inatakiwa uweze kubaini ili uweze kuwa huru katika mazingira ya namna fulani.